Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatu. Bwana Yesu asifiwe kwa wale wote ambao ni Wakristo. Tunaendelea kujuzana taarifa mbalimbali ikiwa ni maamkizi ya alasiri katika kukuletea taarifa zote ambazo zimeendelea kutaradadi katika viwanja mbalimbali vya kimichezo pamoja na burudani. Sema shukrani sana kwa ambaye tayari umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani. Lakini pia kama ambavyo umefanya hivyo na kama bado hujafanya hivyo, ni kuombe kufanya hivyo ili kuweza kuzipokea taarifa zote ambazo tumekuwa tukikufahamisha na kukujuza katika channel yetu ya Extra Online TV pale ambapo tunapata update mpya ndani yetu na kuweza kukuletea yale yote ambayo yamejiri. Lakini niseme shukrani sana kwa wewe ambaye unatuandikia maoni yako na mtazamo wako, tunasoma pale ambapo tunapata nafasi ya kusoma na tunaishi nayo kutokana na kile ambacho umeweza kutufahamisha. Instagram, Facebook, Twitter, kote huko tunapatikana kwa jina moja tu la Extra Online TV. Hakikisha unatuandikia maoni yako na mtazamo wako ili tuweze kuungana sote sako kwa bako katika kuleteana yale yote ya kimichezo pamoja na burudani. Baada ya kusema shukrani kwa wote, unaweza kunijuza unatazama video hii ukiwa wapi na unatumia bando gani kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu ambazo tumeweza kukujuza. Mimi natumia Vodacom kama ambavyo inasoma kila muda kila wakati, na wewe pia unaweza kunieleza unatumia mtandao gani. Sasa mara baada ya mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara Simba Sport Club kubanwa mbavu mbele ya Biashara United, wamebainisha kuwa walipambana kusaka ushindi ila haikuwa bahati yao kwa siku hii ya jana pale katika uwanja wa Mara pale Musoma mara baada ya ubao kuweza kuandika 0 katika mchezo huo. Lakini katika mchezo wa kwanza wa msimu wa mwaka 2021 2022 uliochezwa uwanja wa Karume Mara mbele ya mashabiki wengi waliojitokeza, ubao uliweza kusoma 0 katika upande wa Biashara United, lakini pia 0 katika upande wa Simba Sport Club. Unakuwa ni mwanzo wa kipekee kwa Simba ambao msimu wa mwaka 2020 2021 kama sikosei, mchezo wao wa kwanza walishinda kwa mabao 2-1 mbele ya Ihefu ambayo kwa sasa anashiriki Championship, ila jana Septemba 28 waligawana pointi 1-1 na Biashara United. Tunaweza kusema ni mwanzo mbaya ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia tunaweza kusema ni mwanzo ambao utaleta matokeo mazuri au unaweza kuleta matokeo mabaya ndani ya klabu hiyo mara baada ya kupoteza zile pointi 3 muhimu na kuweza kuangukia katika pointi 1 ambayo pia inaweza ikawa ni miongoni mwa sababu ambazo zinaweza kuwafanya klabu ya Simba kuchukua ubingwa. Swali ni kwamba kwa matokeo haya ambayo wamekwisha kuyatoa Simba katika michezo mitatu ambayo tayari watu wamekwisha kuitazama ya ligi kuu, lakini pia ngao ya jamii mara baada ya kupoteza mbele ya Yanga, lakini pia na ule mchezo wa kirafiki, tathmini zinasema Simba ina mwenendo mzuri kama ambavyo ulikuwa mwenendo uliopita au katika msimu wa mwaka 2020 2021 wakiwa na wachezaji wawili Clatous Chota Chama pamoja na Luis Jose Miquissone. Kuna umuhimu wa wachezaji kurejea ndani ya klabu hiyo, wengi wamekuwa wakijiuliza, lakini naweza kukujuza kwamba hii ndio mchezo au huu ndio biashara ya mchezo, kwamba ukishacheza nafasi yako ikija kukamatwa na mwingine, basi tuwe na subira kwa ajili ya kukitazamia kile ambacho Simba wanaweza kukitoa au kuweza kutufahamisha. Lakini tuliweza kupata nafasi ya kumtafuta kocha msaidizi ambaye ni Seleman Matola ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, akaweza kusema kwamba haikuwa bahati yao kushinda licha ya kupambana kusaka ushindi mbele ya Biashara United. Wamefanya kazi kubwa sana katika kulisakata kabumbu kwa ajili ya kupata nafasi au kwa ajili ya kuondoka na pointi 3 ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini yaliyopangwa yalipangwa na wachezaji walifanya juu chini kwa ajili ya kuleta matokeo mazuri, lakini mwisho wa siku wakaweza kuambulia pointi 1-1 kwa kugawana baina yao na Biashara United. Sasa haikuwa bahati yetu, wachezaji walipambana kwa namna ambavyo wanaweza, lakini tumeshindwa kushinda. Matokeo tunayachukua vema, tutayafanyia kazi mchezo ujao, kwani ligi ndo kwanza imeanza na kila timu inahitaji ushindi katika ligi hii. Kwa hiyo kikubwa ni kuweza kutazamia michezo mingine ambayo Simba watakwenda kuitazamia. Lakini swali tuliweza kumuuliza Selemani Matola kuhusiana na John Raphael Bocco kuweza kukosa penalti ile, ilikuwaje?
Je, badala yake wangempa nafasi hiyo Erasto Nyoni? Akaweza kutujibu hule ndo mchezo na mchezaji ana haki ya kupata kile ambacho anastahili, na sio kila mara au kila wakati mchezaji anaweza kufunga katika swala zima la penalty. Ile ni swala la bahati nasibu, ni baina yake yeye pamoja na kipa, ambapo kipa akiamua kutazamia sana mguu wa mchezaji anaweza kujua mchezaji anagonga wapi au atapiga wapi, au wa pembeni anaweza kumjuza kipa mchezaji huyu atakuja na mbinu gani. Kwa hiyo swala la John Raphael Bocco kuweza kukosa penalty, ule ni mchezo na hatuwezi kumlaumu sana, kwa sababu hakuna aliyeumbiwa kupata siku zote. Iko siku utakosa, iko siku utapata. Hiyo ndo hulka ya mchezo, lakini pia katika maisha ni sehemu mojawapo ambayo inaweza kumkuta binadamu. Kwa hiyo lawama zisiende kwa John Raphael Bocco kutokana na kile ambacho kiliweza kutokea kwa siku ya jana. Ule ndo mchezo na ile ndo tafsiri ya mchezo, na mchezo ndivyo ulivyo. Lakini kingine ambacho tumeweza kumuuliza ni kuhusiana na what next kama Simba wakiweza kupoteza ule ushindi wao wa mara 4 mfululizo. Akaweza kusema kwamba ni kitu ambacho Simba hawatamani kukikosa mara baada ya kukosa ngao jamii. Wanajiandaa vyema kabisa kujiandaa na michuano kimataifa, lakini na michezo ambayo imekwisha kubakia baina yao na timu zingine ambazo wataweza kukutana nazo. Sasa kituo kinachofuata tuliweza kumuuliza, akatuambia kituo kinachofuata ni Dodoma Jiji, ambapo wataenda kukutana nao kwa ajili ya kuangalia kile ambacho ni bora. Lakini kituo kinachofuata kwa Simba dhidi ya Dodoma Jiji inaonolewa na mzawa Mbwana Makata ambaye anakinoa kikosi hicho kwa ajili ya kuweza kushindana na kuweza kubakia katika nafasi nzuri katika ligi ya Tanzania. Mchezo huo unatarajiwa kuchezwa Oktoba mosi uwanja wa Jamhuri pale Dodoma, ambapo Simba wataenda kukutana na Dodoma Jiji ambao ni miongoni mwa timu kubwa tunaweza kusema, na ni miongoni mwa timu ambayo inajituma kweli na inapambana. Mara nyingi huwa akikutana na Simba kunakuwa na uzito fulani baina yao, lakini pia unakuwa na mchezo mgumu kama ambavyo ilikuwa kwa Biashara United, lakini kama ambavyo akikutana Simba pamoja na Young Africans, Simba pamoja na Azam, Simba pamoja na Namungo, imekuwa ni miongoni mwa vipengele ambavyo vinawakuta Simba katika michezo hiyo, wanapata nafasi ya kucheza sana kwa ajili ya kutafuta ushindi. Sasa ikiwa Simba watakwenda kukutana na Dodoma Jiji. Sasa nikupe, ikiwa imetoka kulazimisha sare na kugawana pointi moja, inakutana na Dodoma Jiji ambayo iliyomtoa au iliyoweza kumwonyesha au kumnyoosha Ruvu Shooting kwa bao 1-0 katika uwanja wa Jamhuri pale Dodoma na kuweza kuchukua pointi zao tatu katika kuanza msimu huu wa ligi. Wameanza vema na katika hilo wanatarajia tena kufanya vema dhidi wakikutana na Simba Sport Club. Lakini Selemani Matola ameweza kutujuza kwamba Simba wamejiandaa vizuri kuelekea mchezo huo na mashabiki wasisite wala wasikate tamaa kama ambavyo wamekuwa wakiwapa nafasi nzuri Simba katika kuleta matokeo mazuri au kuwafariji pale ambapo wanakosa, lakini na pale ambapo wanapata. Kwa hiyo wachezaji pamoja na mashabiki wamejiandaa vema kwa ajili ya kutazamia mchezo huo ambao utachezwa Oktoba mosi pale katika uwanja wa Jamhuri ambapo Simba watakutana na Dodoma Jiji. Cha msingi endelea kutufuatilia kwa ajili ya kutoa taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani, na usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea. Shukrani sana kwa wewe ambaye tayari umekwisha kufanya hivyo kwa ajili ya kupokea taarifa zote ambazo tumekuwa tukikujuza ndani ya Extra Online TV. Hakikisha yote hayo umeyafuata ndani ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa ajili ya kutufollow zaidi.